The cries of loved ones, the mourning of the three siblings who drowned in Mufunje village in Bungoma County. This is the river that took away the lives of the three children, a River Nzoia that has no mercy to human life, and as they say, still waters run deep. The three, Edward Wafula of 12, William Wekesa of 10, and Kevin Shikuku of 8 years had gone to graze only to leave their livestock and jumped into the river oblivious that the night Nzoia would swallow them alive. The grieving mother of the three, Priscilla Naliaka, says she received the news while she was away from home.
Nilitoka hapa nikienda kwa ajili ya ugonjwa nyumbani kwetu. Sasa Jumamosi saa 3 ya usiku nikapata ripoti ya kwamba watoto wote wako kwa mtoni wamekufa. Nguo peke yake ndizo zinaonekana. Kwa kusema ukweli nilikuwa na mshangao na nilishtuka kwa ukweli.
According to Nafula, an eyewitness, she saw one of the bodies dangling by the banks of the river.
Kweli niliamka asubuhi, ilikuwa masaa 4, roho ikanisiti tu, nikaamka nikaenda kutembea kwa River Nzoia. Kweli niliona mtoto akining'inia juu ya maji na si kuogopa. Niliingia hapo nikaanza kuongea na yeye, kumuongelesha, nikamuongelesha, akasonga mahali niko. Alafu ile alisonga hivyo ndio nikapigia watu simu, wakakuja wakamtoa ndani ya maji, sababu si kuweza kuingia ndani ya maji.
Onlookers including Sifuna Orlando say the children left the kettle and went for a routine swim never to return.
Leo asubuhi tuliamkia na bahati mzuri tukasikia ripoti ya kwamba mwili mmoja umepatikana katika area, umepatikana na umeogelea, umeenda mbali kidogo kama mita 100 hivi. Na nilipofika mahala hapo nikakuta huo mwili uko katikati ya maji, alafu nikatoa nguo nikaingia katika maji na nikatoa ule mwili.
Peter Omocha says he helped trace the bodies of the three by using special traditional herbs to identify the victims who died through drowning.
Tiwa nasaidiana naye tukienda kwa maji bila kumpata, tunafunga na nguo yake yenye alikuwa huwa inamwamusa mahali amelala, ama mwenye amemsukuma kwa maji, wengine wanasukuma wengine kwa kuka kwa maji wanafunga. Sasa mkijaribu kumtafuta mnashindwa na kutafuta ama kuelewana, inafungua njia yake, tukue free. Hata wenye wamezaa mapacha wakikua, basi sisi tukitafuta tunafunguliwa njia, yani inafunguka.
The area residents are now appealing to the government to offer necessary assistance to stop frequent tragedies at River Nzoia.
Huyu mzee hana mbele wala nyuma, lakini watoto wake watatu wote wameaka na wamemwacha tu hapo. Sasa kama kuna usaidizi, gavana wetu ninamuomba tu.
Mimi kama mama mzazi wa watoto sina hata nguvu, na ningetoa wito ya kwamba ikiwa serikali inadhamini wale wanyonge, itukumbuke sisi ambao tuko karibu na River Nzoia, ili ituwekee ikiwa hata ni vizingiti, ili kuzuia watoto wasiingie katika maji.
The bodies of the three were buried immediately on Monday since the Bukusu traditions do not allow bodies of the persons who drowned to be preserved in a house or a mortuary. Reporting for Ebru TV, I'm Jeff Khaemba.
Sawa, bulayi papa. Mwakhuyetile mwesinisye muchakho silame.